Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mikopo kausha damu, pasua kichwa, maumivu ya riba, mali za chukuliwa, wakopeshaji wadaiwa kuficha masharti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaanza usaili kidigitali, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza ajira 8900 mikoa 10, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tulia anadi fursa za utalii IPU, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bajeti ya waziri mkuu kuhitimishwa leo, habari katika ukurasa wa 3. Mbuzi kondoo 514 wakamatwa wakitoroshwa, habari katika ukurasa wa 3. RC aita balozi ziwekeze Dodoma, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba ataka mambo manne katiba mpya, afafanua yanavyotakiwa kuendeleza mjadala hadi 2025, asema viongozi wasiosikiliza wananchi ni hatari, aonya wanaotaja serikali za awamu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika nukuu ikisema kabla ya kuamua kuhusu katiba mpya kuwe na majadiliano kwenye masuala manne yanayozungumziwa kwa uzito na wananchi, wakati tume ya mabadiliko ya katiba ilipokuwa ikikusanya maoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwenzini Karume kwa kusikiliza wananchi, habari katika ukurasa wa 16. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameongoza viongozi na wananchi katika dua ya kumwombea rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, huku viongozi wakitakiwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 16. Toleo maalum haki ya Mtanzania kupata huduma sahihi za afya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mawazo ya shirikisho ilivyozaa muungano Tanganyika Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Wazo la Shabiby kuchangia bima ya afya lazua mjadala, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika wazo la mbunge wa Gairo Ahmed Shabiby la kutaka wananchi wachangie uanzishaji wa bima ya afya kwa wote, kuchangia shilingi 2000 kila mwezi kupitia laini zao za simu limeibua mjadala mzito kwenye maoni tofauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele na Askofu aunga mkono mpango wa Rais Samia ni wa kutaka kufunga kamera barabarani kudhibiti rushwa kwa trafiki hapa nchini, kuimarisha usalama, ashauri elimu kwanza. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ulenge agawa mbegu kwa wanawake Tanga, habari katika ukurasa wa 4. Uongozi wa Rais Samia wazidi kuwa wa mfano, habari katika ukurasa wa 4. RC mpya awahakikishia wananchi ubora ulinzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Jafo waziri wa Denmark wateta, habari katika ukurasa wa 3. Wakulima wa tumbaku kupata ruzuku ya bilioni 1.2, habari katika ukurasa wa 2. Guterres ataka uchunguzi huru vifo vya watoa misaada Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Shaka ataka imani za dini ziendelee kuunganisha Watanzania, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majanga shuleni, wanafunzi walimu wajisaidia vichakani kwa miaka 3, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika wiki ngumu kwa vigogo serikalini, Hoja 9 za subiri kauli ya PM, habari katika ukurasa wa pili. Licha ya katazo viwanja vya mita 20 kwa 20 vya liza mijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wawili wafariki dunia mtumbwi ukipinduka mtoni, habari katika ukurasa wa 17. Nchimbi, viongozi wote waombewe kutimiza wajibu, habari katika ukurasa wa 18. Makonda asubiriwa kubadili Arusha sekta ya utalii, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika mechi bora za EPL, Man United Liverpool, habari katika ukurasa wa 11. Gamondi mguu nje ndani Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Nipashe likipambwa na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi wakiongoza viongozi mbalimbali katika dua mbele ya kaburi la hayati Sheikh Abeid Aman Karume katika kumbukizi ya miaka 52 ya kifo chake iliyofanyika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui Zanzibar jana. Sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makala ajitwisha fuara za Rais Samia, atoa kwa kishindo jijini Mwanza na kuahidi kufanya siasa za hoja na kistaarabu nchini. Asema atahakikisha imani ya Watanzania kwa CCM inaendelea kukua na kuifanya iendelee kushika dola. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi aongoza wananchi kumwombea dua Karume. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika serikali kuzichuja chaneli zinazorusha matangazo bure. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC Mpogolo ataja maajabu miaka mitatu ya Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aongoza wananchi kumwombea dua Karume. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi, viongozi wa dini liombeeni taifa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameomba viongozi wa dini kuliombea taifa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mifugo yakamatwa ikipelekwa nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika jeshi la polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo kwa kushirikiana na wananchi kimewakamata watu wawili wakitorosha mifugo. Gazeti hili pia limeandika ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mtoto wa kambo. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aongoza viongozi wananchi kumbukumbu mzee Karume. Habari katika ukurasa wa pili. ZAEACA yasisitiza uaminifu, uadilifu watumishi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uingereza yafungua ofisi ndogo ya ubalozi Dodoma. Habari katika ukurasa wa pili. Israel yaviondoa vikosi vyote vya ardhini kusini mwa Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Royal Tour yampa ushindi Dr. Samia, iongeza abiria uwanja wa Songwe, afungua fursa kiuchumi uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia shujaa ukombozi mtoto wa kike mpango afanikiwa kupunguza vifo vya uzazi. Habari katika ukurasa wa pili. Wawili mbaroni utoroshaji wa mifugo 514 nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tujishushe kwa wananchi kumwenzi Karume. Habari katika ukurasa wa pili. RC Senyamule apongeza mabadiliko makubwa MSD, asema ni matokeo ya uwekezaji wa Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Uteuzi majaji wa rufani wapunguza kesi mahakamani. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga Sports Club yaitangazia vita Simba, bosi asema wanataka kuweka heshima zaidi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Licha ya kuondoshwa na Mamelodi, mastaa Yanga wajazwa noti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yapiga hesabu kali, yapanga upya silaha zake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki aikataa Mamelodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Arsenal tishio Premier League. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumatatu ya leo.
Nalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenyewe limeandika Simba Yanga Aprili 20 ni marudiano ligi ya NBC Premier League, mechi kupigwa kwa Mkapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mamelodi ya mwenda Aziz Ki mwenyewe afunguka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Al Ahly Mamelodi Esperance Mazembe nusu fainali CAF Champions League, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal yaendeleza mbio za ubingwa England, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ramos aitega Villa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kiandika Bayern kutomfukuza Tuchel, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii. Lakini pia ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti ya Benchika yavuta watano wapya Simba, vichwa sita kufyekwa, Shabalon anza kuaga, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi ashtua Yanga, atoa kauli tata akimtaja Mkude Kariakoo dabi sasa Aprili 20, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onyango afichua siri za mnyama, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Motsepe alivyopata aibu, kilichomuua Malu Stonch, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Ten Hag ashusha pumzi Man United, habari katika kurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika UEFA kesho Jumanne, Arsenal vs Bayern Munich, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Emirates. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Hersi mmetuheshimisha rais wa mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga Hersi Said amesema wachezaji wa timu hiyo walionyesha kiwango bora kwenye mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns na kwamba hakuna mtu anayewadai. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Simba kumana Aprili 20, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara imetangaza mtanange wa marudiano wa wapinzani wa jadi wa Tanzania Yanga na Simba sasa utafanyika Aprili 20 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Benchika atamani usajili wa nguvu kimataifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Malu Stonch kuzikwa Jumatano, habari katika ukurasa wa 21. Chambua alalama Yanga kuonewa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika ni somo Yanga Sports Club kurudi upya kimataifa, afunguka ishu ya bao wa mwamuzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika adaja sababu kung'oka CAF, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Malu Stonch aanguka jukwani afariki dunia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. De Bruyne afikisha mabao 100 EPL. Leverkusen bado mechi moja itangaze ubingwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Yanga Simba sasa kukipiga Aprili 20, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.